Sana kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii, lakini pia ni kuombe kwa yeye ambaye bado hujaungana nasi, kisha unabonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa muhimu ambazo zimekuwa zikijiri nasi tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Yes, tunaelekea katika mwisho wa msimu wa ligi kuu Tanzania bara NBC Premier League, ambapo mwishoni mwa msimu huu kuna mengi ambayo yanakwenda kujiri, usajili mpya, lakini pia kuna wachezaji ambao wanakwenda kuachwa na klabu zao kutokana na kukamilisha ama kutamatisha mikataba yao, lakini pia kuna wengine kutokana na viwango ambavyo wamevionyesha kuwa sio vizuri, basi wamekuwa wakiachwa. Sasa hapa nakuletea wachezaji watano ambao kwa pamoja wanakwenda kuiacha klabu ya soka ya Yanga. Kuna wachezaji ambao wanaachwa kutokana na viwango na wanapelekwa timu zingine kwa mkopo, lakini pia kuna wachezaji ambao wameuzwa ama wanaenda kuuzwa. Sasa kwa haraka haraka tu ni kuombe kama bado hujaungana nasi, kisha mbonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele ili tuende sawa. Mchezaji wa kwanza ambaye kiukweli msimu ujao hatakuwa sehemu ya klabu ya soka ya Yanga ni mchezaji Kibwana Shomari ambaye yeye anakwenda kukamilisha mkataba wake, na nafikiri Young Africans wameonyesha kutokuwa na nia ya kuendelea naye, na hivyo nafikiri msimu ujao atakuwa katika timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara ama pengine kutafuta timu nje ya Tanzania. Lakini Kibwana Shomari anakwenda kuachwa rasmi na klabu hiyo kutokana na mkataba kumalizika, lakini kutokana na uhitaji wake kuwa mdogo ndani ya kikosi hiko, Young Africans wameamua kuweza kuachana naye rasmi na wanasubiri tu msimu huu uishe ili waweze kuagana naye kwa kipindi chote ambacho walikuwa naye. Lakini mchezaji mwingine ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ni mchezaji ambaye nafikiri huyu aliingia katika msimu wa dirisha dogo, lakini anakwenda kuachwa kutokana na kiwango chake kutokuwa kizuri sana. Ni mchezaji Depu. Depu anakwenda kuachwa kuwa si sehemu tena ya kikosi cha Yanga baada ya miezi kadhaa kuichezea Young Africans kwa mafanikio finyu ambayo yanapelekea sasa Young Africans kuona kunatakiwa kuachana naye ili waweze kusajili wachezaji wengine wa kigeni. Kumbuka kwamba bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania TFF kwa pamoja wameweka vigezo vya kila klabu kuwa na idadi fulani ya wachezaji wa nje. Kwa hiyo kutokana na uhitaji wa kuongeza wachezaji wa nje, wanakwenda kuachana na Depu na mwisho wa siku watakwenda kusajili wachezaji wengine kwa mbadala wa Depu. Lakini mchezaji wa tatu ambaye hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ni mchezaji Allan Okello. Allan Okello ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamepata power, nguvu na jina kubwa sana kipindi hiki kifupi ambacho wamejiunga na klabu ya soka ya Yanga. Lakini Young Africans wamekubaliana na klabu ya kule Fenerbahce ya kule nchini Uturuki ambayo waliipisha hodi mara kadhaa kwa klabu ya Yanga kuweza kuhitaji huduma ya Allan Okello. Kipindi kichache tu ambacho amejiunga na klabu ya Yanga, lakini ubora wake umemfanya pia klabu ya Fenerbahce kuhitaji kwa udi na uvumba huduma yake. Kwa hiyo Young Africans hadi hivi sasa tunaarifiwa kwamba wamefikia makubaliano na klabu ya Fenerbahce, lakini pia Allan Okello the Star Boy yeye mwenyewe amekubali za kuuzwa katika klabu hiyo ya Fenerbahce, na msimu ujao hatakuwa sehemu ya klabu ya soka ya Yanga, na badala yake sasa Young Africans watakuwa wakienda kutafuta huduma ya mchezaji mwingine kwa ajili ya kuendeleza gurudumu ambalo Allan Okello ameliacha. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tumearifiwa kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga ni mchezaji Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto inasemekana hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga na badala yake anakwenda kuwa kocha wa Yanga B kutokana na heshima ambayo Young Africans wamempa, lakini pia kwa muda ambao ameweza kuihudumia klabu ya soka ya Yanga kama nahodha wa timu hiyo, lakini pia kama mchezaji mwenye nidhamu, nguvu, lakini pia alijitoa kwa hali na mali. Kwa hiyo Young Africans wameona hawawezi kumwacha hivi hivi, bali waweze kumpa nafasi ambayo ataendelea kuitumikia Young Africans nje ya kuwa mchezaji. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga, lakini atakuwa sehemu ya maafisa ama wafanyakazi wa Yanga kupitia kazi ya ukocha wa timu ya Yanga B ambayo atakwenda kuiongoza kama kocha mkuu wa timu hiyo. So nafikiri hao ndio wachezaji ambao nilitaka nikufahamishe kwamba hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga na badala yake watakuwa nje ya kikosi cha Yanga kwa msimu ujao. Una maoni gani kuhusiana na taarifa hii? Tafadhali tuandikie kwenye comment section, lakini pia nikujuze kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa muhimu nyingi ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Alamsiki, asante na kwa heri.